Everyone, leo tutaenda kujifunza namna gani unavyoweza kununua dola kutoka kwa mawakala tofauti tofauti wa Binance. Cha msingi usisahau kucomment, usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Kitu cha kwanza kabisa tutaenda kufungua akaunti yetu ya Binance moja kwa moja. Ukiwa umefungua akaunti yako ya Binance, utaingia kwenye P2P trading. Ukiwa katika P2P trading, cha kwanza kabisa hakikisha umechagua nchi husika hapo. Utachagua TZS. Ukiwa umechagua TZS, watakuletea mawakala wa Tanzania. Hapo hakikisha upo sehemu walioandika buy. Baada ya hapo, kuna aina mbili za mawakala ambao inabidi uwafahamu. Wapo mawakala wenye rangi ya kijani ambao hawa ni unverified mawakala. Wapo mawakala wenye rangi ya njano ambao ndio verified mawakala. Ukishafahamu mawakala wapo aina gani, kisha utaanza kutafuta bei za dola ambazo utakuwa unazihitaji. Pamoja utakuwa unaangalia na methodi gani ambayo unataka kununulia hizo dola zako. Ukiwa umesharidhia wakala yupi unamhitaji, utaenda kubonyeza buy. Ukiwa sehemu ya buy with fiat, utajaza kiasi chako cha hela hapo. Hakikisha kiasi cha hela ambacho utaenda kukijaza ndicho hicho hicho ambacho utaenda kukilipia hapo baadaye. Ukishamaliza, kisha utaenda kubonyeza buy with zero fee. Ukibonyeza buy with zero fee, moja kwa moja italeta kwenye hii page. Kisha unaweza ukaingia sehemu hii ya charts ili uweze kuangalia namna gani unavyoweza ukalipia, au ukaja moja kwa moja kwenye make a payment. Hapo pia utaenda kukuta namna gani unavyoweza kulipia. Ngoja kwanza tuingie kwenye charts. Ukiwa sehemu ya charts, hapo utaenda kukuta maelekezo tofauti tofauti ya namna gani unavyoweza kulipia hizo dola kulingana na mtandao husika. Ukiwa humu, hakikisha basi umechukua hizi namba sahihi katika usahihi. Baada ya kulipia, pia unaweza ukachukua namba za simu za wakala husika ili uweze kuwasiliana nao kama kuna kucheleweshwa kokote kule. Ukiingia sehemu ya make payment, hapa utaenda kuchagua pia mtandao gani ambao unataka ulipie. Labda tuseme nimechagua Tigo Pesa. Baada ya kuchagua Tigo Pesa itakuja hii page. Basi hapo nitaenda kulipia Tigo Pesa kwa kutumia hizo namba, na baada ya kulipia moja kwa moja nitaenda kubonyeza sehemu walioandika notify a seller ambayo ipo hapa chini. Hakikisha utabonyeza notify a seller baada ya kulipia. Hapo ndipo utamnotify seller. Kama seller atachelewa kulipa, basi utaenda moja kwa moja sehemu ya chats, ambapo hapo utaweza kuchat pamoja na huyo seller ili uweze kumwambia kwamba una haraka kiasi gani, au ukaenda kuchukua zile namba za simu nilizozionyesha awali zinapopatikana, ukaweza kumpigia na mkawasiliana, akaweza kutumia dola zako. Hapo ndipo utakapokuwa umenunua dola. Lakini baada ya kununua dola zako, ukiwa umenunua dola zako, utarudi kwenye home page, kisha utaingia moja kwa moja kwenye wallet yako, kisha utaingia sehemu ya fund. Baada ya kuingia sehemu ya fund, utaenda moja kwa moja kwenye transfer. Ukiingia transfer, basi utazitransfer dola zako from fund to spot wallet, ili hapo uweze kuzifanyia kazi, yani kuzitoa Binance ziende kwenye MTFE. Asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe, endelea kucomment na kulike ili uweze kupata video zetu nyingi.